Crazy Rocket now available on PMBet.
Bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africa, leo ni siku yao bwana, hacha niendelee kukupa hongereni.
Asante sana. Tunashukuru.
Makubwa ambayo leo yameonekana siku ya wananchi, wiki ya wananchi, lakini mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ndo umetamatika dakika chache hivi, unauzungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Yaani timu yetu iko vizuri sana.
Yaliyofanyika pale uliyatarajia ama nawe ni miongoni mwa wale watu ambao waliingia na hofu ya kikosi?
Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu kuhusu kikosi hao wachezaji tuwasajili, lakini kutokana na mambo yaliyofanyika uwanjani, mie moyo wangu baridi kabisa. Sina wasiwasi na timu yangu.
Kwa kile ulichokiona leo umehisi kinatosheleza kutamba msimu huu?
Sana sana. Yaani labda pale kidogo namba 9.
Namba 9.
Lakini sehemu zingine zote tuko sawa.
Kwa namba 9 bado ina utata kidogo.
Bado sina imani nayo.
Ile ile kuwepo pale hazitoshi.
Hapana. Kwa pale namba 9 hatuna. Umeona kama hii kikosi cha pili, namba 9 hatukuwa, yani haikucheza namba 9 kabisa. Ina maana Mzize hakufanya chochote. Kwa lazima tupate namba 9 ambayo itasaidiana na Musonda. Lakini namba 9 Musonda mzuri. Kipindi cha kwanza kacheza vizuri, lakini hichi kipindi cha pili ina maana hatuna namba 9 mbadala baada ya Musonda. Kwa hiyo lazima tupate namba 9.
Nimekiona kikosi cha kwanza ni namna gani ambavyo wananchi walikuwa na furaha kubwa pindi ambapo walipokuwa uwanjani, lakini ni tofauti na matokeo ya kikosi cha pili. Pengine tuzungumzie kwanza kikosi cha kwanza, ni kikosi cha aina gani na cha mategemeo gani katika michuano ijayo?
Yaani sijui hata nizungumzie. Kikosi cha kwanza kiko vizuri sana, yaani kimetimia kila idara. Ila tu na, tatizo lilikuwa kwenye namba 9 tu, kwenye umaliziaji tu basi. Lakini kila idara kikosi cha kwanza kiko sawa.
Unahisi pengo la Fiston Mayele bado liko?
Bado. Kwa Mayele nini nafasi yake pale bado inabidi tutafute mtu.
Yupi ambaye kakukosha siku ya leo?
Amenikosha Jonas Mkude. Nungu Nungu Master. Bado tunawashukuru sana Simba kutupa lile jembe. Yaani Nungu Nungu Master. Yaani yule peponi moja kwa moja.
Moja kauli ambayo nilinasa walisema bwana ladha zake zimeisha, lakini nashangaa unaniambia amekukosha Jonas.
We, nakwambia yule tumepewa fundi. Wewe si ulikuwa umemuona? Yaani kajisimika pale kati. Kipindi cha kwanza umeona timu ilikuwa imetulia kwa sababu tulikuwa na watu wengi walikuwa wanakaa na mipira. Kipindi cha pili watu wakaa na mipira walikuwa hamna. Yaani wewe angalia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Yanga tulikuwa tunamiliki sana mpira kipindi cha kwanza. Na mtu ambaye alikuwa anasababisha kumiliki mpira ni Mkude. Jonas Mkude. Kama uliangalia mpira vizuri au unasemaje ndugu yangu?
Tumzungumzie Msauzi. Una lipi la kumwambia Msauzi, mcheza mapiano mwenyewe Skudu?
Mwenyewe si umemwona? Hana baya yule. Hadi hana baya. Cross zake zote ziko ndani. Wamaliziaji tunashindwa. Yaani hana shida. Yaani 100%. Tumempitisha 100%.
Mnawaambiaje wapinzani kauli ya mwisho?
Wajipange. Maana kuna siku mtu atakufanani hapo.
Shukrani.
Asante sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.